بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasema asante sana msikilizaji mpendwa kwa kuchukua fursa hii ya kuelimika katika dini ya haki kwenye kipindi hiki cha Ilmu Yenye Manufaa. Ilmu Yenye Manufaa ni kipindi kilichotayarishwa na the QSSEA Production, the Quran and Sunnah Society of East Africa.
Hakuna masala kama haya. Hakusibu Sheikh Ibn Uthaymeen. Be wasema Ibn Uthaymeen hakusibu. Be nani? Be watu kwa kauli ya nani katika masala haya? Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo la khilafu, na wako kama alivyosema al-Ustadh al-Fadhil kwamba wanazuoni yako na kauli tutashika. Wewe ikiwa unataka kutuita mahizbi, ita mahizbi. Jumaa tutapiga video kwa sababu ya dawa na mihadhara insha Allah tutaendelea. Liyahlika man halaka an bayin.
Kwa hiyo hukumu ya Uislamu juu ya mchawi ni kuuawa, awe mke au awe mume. Ila tunataja ya kwamba si sheria ya Kiislamu na wala si ruksa kwa Muislamu yeyote yule, mimi au wewe, kwamba umemjua mtu fulani kwamba ni mchawi kwa njia moja au nyingine, alafu ukachukua hukumu wewe kwamba hukumu yake ni kuuawa, ukanawapanga ukienda kumkatakata. Si sheria ya Kiislamu na wala si hukumu ya
Tungelijua tu maana matatu ya amin. Amin ni kuwa maana ya kwanza, Ibn al-Ambari anasema kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema maana ya kwanza watu akisema amin ina maana kuwa kadhalika yakunu, hivyo ndivyo itakavyokuwa, yani tuwe hivyo. Maana yake ni kuwa ukisema ghairil maghdubi alaihim ihdina siratal mustaqim, kuthibitisha katika njia iliyonyoka. Ghairil maghdubi alaihim sio njia ya wale waliokasirikiwa wala dhalin.
Usome vitabu vile kwa kutaka kufaidika kupata ilmu katika sehemu ambayo utayapata masala haya kwa uzuri. Rudi katika Sharh al-Mumti, wallah utayapata vizuri. Sheikh Uthaymeen ameyaeleza kwa insafu na kwa ilmu kwa yule anayetaka masala haya. Lau hutaki, sema haya ni maukifu yangu mimi, maukifu yangu mimi hili bwana naliona halifai. Wewe mwenzangu kama lafaa sawa, fabiha wa neema, lakini sio unihizibishe mimi kwa sababu ya nini? Ya kwamba naonekana katika moving camera, tena sichezi ngoma, naonekana kwamba nawalingania watu.
Na kuja kufundisha kusoma. Basi alikwenda kaandika makala akaita hatari nyeusi. Hatari nyeusi, yani kuna hatari ambayo ni nyeusi imetukabili mbele, ya kuwa tutakuja wakati ambao wale ambao leo tuwaona kuwa ni wafagiaji na wao ni wenye kusukuma misingi maji ndio watakaokuja kushika kazi kubwa kubwa, na sisi ndio ambao tutashika kazi za kufagia na kusukuma misingi. Na leo hakuna mtu asiyejua.
Umaru ila rajul, Umar akamwangalia yule mzee akamwambia, ajiita ilayya tashku uquqa ibnika wa kad aqaqtahu kabla an yuiqaqa. Sikiza hiyo lugha namna ilivyo. Ambia wewe umekuja kunishtakia uquqa ibnika, mtoto wako akukosea. Uquqa iko kaa, lakini sahali sahali, uquqa ibnika, na wewe kad aqaqtahu. Kuna tofauti uquqa na
Kitu kingine ni katika mikebe ya vyakula. Ushawahi kwenda mara nyingine unaona mkebe imebonyeka hivi katika vyakula. Imeonekana mikebe ikibonyeka inaleta athari kwenye, kuna ugonjwa fulani inaitwa Clostridium. Na hii Clostridium ni katika magonjwa hatari sana na hupatikana sana, mojawapo ya njia inayoletwa na haya vyakula vya mikebe ambavyo vimebonyeka tayari. Kwa hivyo chakula cha mkebe kimebonyeka, usichukue riski.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ikhwa, insha Allah hivi sasa ndio itakuwa muhadhara wetu wa mwisho wa kumalizia, na baada ya muhadhara kumalizika insha Allah, kama tulivyoahidi ya kwamba tutachukua muda kidogo wa kuuliza baadhi ya maswali kutokamana na durus na mihadhara iliyopita, na twaomba kuwe na nidhamu katika kule kuuliza na kujibiwa, na twaomba vile vile kwa upande wa wanawake kuwe na nidhamu.
Mmoja wenu awe atatagua wale yule ambaye atakayejibu, akishatoa jibu sahihi aandike katika karatasi na jina lake, alafu ziletwe hapa lile suala na jawabu, tuone ya kwamba yule ambaye atakuwa amepata tumpe ile zawadi ambayo tuliomwekea. Halafu baadaye itakuwa ni miskul khitam, kilma cha kufunga. Halafu baadaye tuangalie kumaliza dora yetu insha Allah bila kupoteza wakati. Sasa ni tampisha ndugu yetu Ustadh Sharif hafidhahullah aje atuendeleze sehemu ya pili ya muhadhara wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi al-aliyyi al-arfaqi wa jami'il ashiya'i wal mufarriqi. Alhamdulillahi la yuhsa lahu adad wa la yuhitu bihi al-aqlam wal midad. Hamdan liman yusnadu kullu hamdi ilayhi marfu'an bighayri 'addi muttasilun laysa lahu inqita'u ma fihi kadhabun wala wadha'u. Thumma as-salatu was-salamu sarmada ala alladhi zahzahana 'anir rada Muhammadin wa sahbihi wal ali hum nujumun fi dujal layali. Fa inna ahsana al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Al-aya. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Jalla fi ula na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tuko katika tarehe 20. Leo tuko katika tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Ula, mwezi wa 5 katika kalenda ya Kiislamu, sawa na tarehe 1 April mwaka 2013. Sisi tuko katika neema na wengine wako katika nikma, kwa sababu sisi tumeketi katika baitun min buyutillah, na wengine siku hii wameipitisha katika maasi ya mengi, kwa sababu ni siku ambayo yajulikaniwa kuwa ni April Fool, yani watu kuwadanganya wengine na kuwafanya wengine ni wajinga. Sasa ni hasara ngapi ambazo zimepatikaniwa na ni faida iliyoje kwa Muislamu aliyekuja katika msikiti huu tangu wakati wa salati al-asr akadumu insha Allah ila nihayati al-muhadharat, na huku amefunikwa na mbawa za malaika na rahma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakati wetu ni mfupi sana, na insha Allah tutakuwa ni wenye kuutumia kwa uzuri, japokuwa itakuwa ni kwa ufupi. Jana tulizungumzia tarbiyatul aulad fi dhawil kitabi wa sunna, namna ya kulea watoto kulingamana na Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii tuiweke mbele katika macho yetu ndugu zangu. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Aya hii ni aya muhimu sana, na ni katika aya ambazo ni aya chache miongoni mwa aya zilizokuja katika Qur'ani kwa khitabu ya ya ayyuhalladhina amanu. Al-Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi hafidhahullah, ambaye ni alwaidh fil Masjid an-Nabawi, Ameandika kitabu kizuri kabisa, akakusanya zile ayat zilizo na sigha ya ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Ya mwisho, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Na kaandika ya ayyuhalladhina amanu 94 katika hiki kitabu chake Nidaatur Rahman li ahli al-iman. Kwa hivyo hii ya ayyuhalladhina amanu second last, yani ni special speech kabisa kwa wale ambao ni waumini, na ni aya ambayo yafungamana na malezi. Tukaona kuwa malezi, jambo la kwanza, mtu kwanza mwenyewe aanze na nafsi yake. La pili, yani awe ni mwenye kuchagua mke mwema atakayekuwa ni mama wa watoto, na mwanamke naye awe ni mwenye kuchagua mme mwema ambaye atakuwa ni baba wa watoto wake. Kisha tukaona suala la tatu ni wakati wa kutengamana mtu na mkewe au na mmewe, alete dua, na dua hii ni dharura kuhifadhi kwa sababu ya kukingwa na sheitani na adui ambaye ataka kutuharibia. La nne ni kumchunga mama wakati ambapo ni mjamzito, ana mimba, usivute sigara mbele yake, asitafune miraa, yani vitu ambavyo vitu kama vile vinakuwa ni ufunguo wa kufungua shari kwa mtoto. Alafu umbashirie insha Allah kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utajifungua kwa salama, na mtoto huyu atakuwa ni mtoto mzuri, kama tulivyoona zaidi ya aya 5 zilizokuja katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubashiria manabii. Kisha baada ya kuwa mtoto ashazaliwa, kusujudu sujudi shukri, kusujudu sujida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijida ambayo mtu akipata kheri atakiwa ashukuru. Kama hukushukuru basi haina kadhaa, haina kadhaa. Kama anavyosema ulama, wewe mtoto wako amfikisha sasa pengine miaka 4, yuko standard 6, ndio kumbe mimi nilikuwa nimesahau, naweza kulipa, kuna kadhaa? Hakuna kadhaa. Muombee Mwenyezi Mungu na wale ambao watakuja insha Allah usujudu sujudu ashukri, kwa sababu sijida hii ni am, na Mtume SAW sallam alikuwa akisujudu kwa matukio tofauti tofauti, na masahaba akasujudu kwa matukio tofauti tofauti. Kwa hivyo ni am katika kila jambo ambalo la kufurahisha wewe. Leo tukiingia katika suala la tano, fadhlu tarbiyati albanati fil Islam. Miongoni mwa kulea na fadhila za kulea malezi ya Kiislamu ni kuwalea watoto wa kike kwa njia mzuri. Watoto wa kike kuwalea kwa njia ambayo ni njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna wengine mtoto wa kike hamlei vizuri. Kwetu katika Uswahili twasema mtoto wa kike dini yake ni mme wake bwana, dini yake ni mme wake. Sasa sijui akiingia kaburini akiulizwa man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuka, akifika wa ma dinuki, dini yako ni ipi? Sijui atasema dini zauji Faisal, dini ni mme wangu Faisali. Malaika Munkar na Nakir watamwacha huyo? Makosa kabisa. Mwanamke, mtoto wa kike atakiwa asimamiwe, tena asimamiwe zaidi kuliko hata kusimamia mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kike ndiyo mama, ndiyo madrasa ya kwanza. Sisi tunapuuza ndugu zetu, na leo utaona paka madrasa watoto wa kike kidogo tu ashajua bwana, mtoweni bwana, huyu atakuwa si khatibu, atakuwa si lolote huyu bwana, hasimami mbele akatoa mawaidha, lakini ni mudarrisa, ni mwalimu wa lazima, atakiwa awe ni mwenye kufundisha watoto wake. Wakati wa Sayyidina Umar na wengine wasema Sayyidina Uthman kwa khilafu ya riwaya, yani Sayyidina Umar au Sayyidina Uthman atoa kisa asema anna rajulan min al-arab yukna bi Abi Hamza adh-Dhabbi, mmoja katika wanaume Katika Waarabu aambiwa jina lake ni Abu Hamza Adhabi. Alioa, akamuoa mwanamke ambaye ni mke wa dini, alhamdulillah. Yule mke wake akapata mimba. Ilipofika wakati wa kujifungua, yule mwanamke akajifungua mtoto wa kike. Akajifungua mtoto wa kike. Yule bwana alipoona mkewe amejifungua mtoto wa kike, fahajara, akahama nyumba hiyo nuksi, akahama kabisa, akamuhama mkewe, lishiddati ghaidhihi, kwa sababu ya hasira, min wiladatiha al-untha, kwa sababu mke wake amemzaa mtoto wa kike. Wa akhadha yabitu, akawa yeye kulala kwake fi maudhin akhara, sehemu nyingine. Na yule mama mzazi maskini ana mtoto wake wa kike, hajui afanye kitu gani, mume wake amemtoroka, kama wengine leo wanavyotoroka wake zao. Wakiona ration imekuwa ni ya shida, yeye hutoroka kabisa asionekaniwe. Na huyu bwana yeye akatoroka kwa sababu mkewe amezaa mtoto wa kike. Lakini baada ya kutoroka, akawa wakati mwingine huja kisirisiri, akapita ile nyumba, akaitufu, kasikiliza sikiliza, akavua viatu, akasikiliza ndani, yule mke husema kitu gani? Je, ananilani au huniombea dua? Katika kule kupita pita usiku, akasikia yule mwanamke, yule mke wake ndani ya nyumba asema, mali abi Hamzata la yaatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana an la nalidu albanina tallahi ma dhaka fi aidina wa innama na'khudhu ma utina wa nahnu kal ardi lizari'ina numbitu ma qad zarauhu fina. Galia maneno ya huyu mama, anketi na mwanawe, baba ntoroka kwa sababu eti mtoto wa kike aona yule baba ni nuksi. Yule sasa mama asema, Abu Hamza anani? Abu Hamza ana kitu gani? Haji nyumba hii hakanyagi, ameweka yeye khaima, hema fulani karibu na sisi, hulala huko, hapa hakanyagi. Kwa nini? Ghadhban, amekasirika kwa sababu sisi hatuzai watoto wa kiume. Tallah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma dhalika fi aidina, hili la kuzaa watoto wa kiume na watoto wa kike haliko katika uwezo wetu sisi. Wa innama na'khudhu ma utina, sisi hupokea tu kile tulichopewa. Kile tulichopewa sisi wanawake hupokea hicho hicho. Wa nahnu kal ardhi lizariina, sisi ni kama ardhi ambayo watu huja kupanda. Sasa mtu akaja akapanda mahindi, yeye atavuna kitu gani? Mahindi. Au atavuna mtee? Abadan. Atavuna njugu? La. Atavuna kitu gani? Kwa nini kumlaumu? Asema numbitu ma kad zarauhu fina, sisi hufanya twaotesha tu, yani ile mbegu ambayo sisi itakuwa imepandwa katika sisi. Yule bwana kasikia maneno haya na yuko nje ya nyumba na mkewe hajui kama mmewe anafanya nini, anasikia. Yule mme aliposikia hivyo, mashallah, Mwenyezi Mungu akampa imani, akapatwa na hanan, akapatwa na sikitiko, akaenda akagonga, akabisha, nifungulie mke wangu, nifungulie, nifungulie, nifungulie. Mkewe akamfungulia. Wakabbala ra'sa mraatihi wa ibnati, akabusu kichwa cha mke wake na akabusu kichwa cha mtoto wake wa kike ambaye alikuwa hamtaki. Angalia, angalia huyu, yani namna alivyokuwa ni mtu akisikia haki yuarudi. Busu kitu ambacho ni muhimu sana, kitu ambacho chatakiwa kiwe ni chenye kudumu ndani ya majumba, ndugu zangu. Kwa hivyo watoto wa kike tusiwadharau. Watoto wa kike ndio ambao watakuwa ni walezi, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ala ibnataini au thalatha au ukhtaini au thalatha, atakayewalea mabinti zake hawa wangapi? Wawili, akawalea Akawasimamia, akawatunza. Au hana watoto wake wa kike lakini akalea dada zake wawili, kawasimamia, akawa ni mkali, kawaangalia, kawatizama, hata yabinna, hata yabinna, mpaka wawe na istighna, watosheke, yani washaolewa sasa. Na sasa usimamizi umekuwa ni wenye kuwa transferred kutoka kwa huyu ndugu au huyu baba umeenda kwa mume wake. Unaona, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuntu ana wa huwa fil janna kahataini wa ashara bi isba'ihi alwusta wallati taliha. Allahu akbar. Mtume asema huyu kazi aliyoifanya mimi na yeye ni hivi. Wapi? Peponi. Mtume alisema, akaonyesha vidole vyake viwili, kidole cha katikati wallati tali, na kile kinachofuatia ambacho ni kidole cha nini? Cha shahada. Mtume karia teacher anaifundisha kwa mifano, methodology ya hali ya juu, asema mimi na yeye ni hivi. Ndugu zangu, kweli watoto wa kike ni watoto wa kupuuza, watoto wa kike ni watoto wa kuacha hivi hivi. Al-Imam Ibn Battal rahimahullah asema haqqun ala man sami'a hadha alhadith, ni haki kwa Muislamu yoyote atakayesikia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ayamala bih, lazima ni lazima aitumie hii hadithi kulea mtoto wake wa kike au dada yake wa kike, liyakuna rafiqa nabii fil janna, ili awe ni rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya janna. Wala manzilata fil akhirah afdalu min dhalika, hakuna daraja katika akhira kuliko kuwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watoto wa kike, ndugu zangu, watoto wa kike na hasa zama tulizonazo ni mtihani mkubwa sana, ni mtihani wa hali ya juu. Insha Allah hilo tulichunge. Baada ya kuwa mtoto sasa shazaliwa, al-adhanu fi udhuni al-maulud, aadhiniwe mtoto katika sikio lake. Jambo la sita, amezaliwa atakiwa kuadhiniwa. Baba uadhini, ikiwa baba hayuko tayari au hayuko karibu, aadhini nani? Mama. Si haramu mwanamke kuadhini. Akashika sikio la mwanaye, babake hakuna, amejifungua, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, anajua adhana. Je, sisi huwa tuwauliza wake zetu, mke wangu wajua kuadhini au hujui kuadhini? Kamwambia hebu adhini nikusikilize, alafu ukae na yeye upumzike, usikie mke wako kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, mpaka mwisho. Hiyo ni furaha au si furaha hiyo? Akiadhini vizuri kabisa, wewe utafurahi. Lakini wanawake wengine, ndugu zangu, hufikiria adhana ni ya wanaume tu. Yatakiwa mama amwadhinie mtoto wake ikiwa hakuna baba. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyadhini fi udhuni al-Hasan ibn Ali hina waladathu Fatima bisala, alimwadhinia kijana Hasan ambaye ni kijana wa Ali aliyemzaa Fatima bisala, yani adhana ya swala, adhana ya swala akamwadhinia. Madhhab ya Imamu Shafi na Sheikhul Madhhab katika Imami Shafi ni al-Imamu An-Nawawi, kama vile al-Imam Ibn Qudama katika madhhab ya Hanabila asema qala jama'atu min ashabina, wamesema kongamano la wanazuoni katika wanazuoni wetu wa Kishafi, yustahabu an yu'adhana fi udhuni al-yumna wa yuqamu fi udhunihi al-yusra, ni sunna kuadhiniwa katika sikio la upande wa kulia na kukimiwe katika sikio la upande wa nini, wa kushoto. Kwa hivyo tafuta upande wa kulia ni wapi. Na hapo ndugu zangu, hata kabla kule kuzaliwa mtoto tu inavyotakiwa, hata kabla huja nini kata kitovu, sijui kufunga kitovu, kuweka kifundo, wewe kabla ya kile kifunda kianguka chini, tafuta, oh, bado ni mchafu, bado nini, shika sikio, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, na mama namna hivyo pia. Kwa hivyo ni sunna kumwadhinia katika upande wa kulia na madhhab ya Imam Shafi, na kumwadhinia katika sikio la upande wa kushoto.
Lakini hili sikio la upande wa kushoto halina dalili ya kisawasawa, halina dalili ya kisawasawa. Kwa hivyo hili ni suala ambalo mtoto anaanza kusikiliza tauhid. Jambo la kwanza kabisa, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah asema, wa sirru ta'dhini wallahu a'lam, siri ya kuwa mtoto aadhiniwe na Mwenyezi Mungu ajua zaidi, ayakuna awwalu ma yaqra'u sam'a al-insan kalimatuhu almutadhammina likibriyai rabbi wa adhamati. Yani la kwanza kabisa litakalopenya katika sikio la mtoto ni kusikia tauhid, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamaliza sasa kumwadhinia alhamdulillah, na ushamwadhinia sawa sawa, sunna inayotakiwa sasa ni sunna ya tahnik. Sunna ya tahnik. Baadhi ya kina mama husema nafikiri huyu mtoto hakuadhiniwa. Hata sisi madrasa mtoto akitusumbua zaidi, wewe hukuadhiniwa, hukuadhiniwa wewe. Siku moja madrasa mtoto alisumbua na sisi tuko tukamwambia, nikamwambia head boy, mshike mpeleke Masjid Anisa waadhini kama yuko. Akaenda akamshika akampeleka mbele, akamwadhinia. Nikamwambia usirudi tena, ile adhana itakuapiza. Leo hakuna mtoto mzuri kama yule, mpaka amekuwa ni prefect wa faslu thani mutawassit. Unaona kwa sababu ya nini? Umuhimu wa adhana. Japo kuwa ile adhana si sunna ile wala haina kadhaa, lakini ni katika mimbabi taadibe walaysa mimbabi listihbabi. Ushaona, sunna inayofuatia baada ya mtoto ashazaliwa ni sunna ya tahnik. Tahnik ni kitu gani? Tahnik, ashazaliwa mtoto, wachukua tende, wachukua tende, kisha wampelekea mtu ambaye ni mtu mwema, mtu wa ibada, mtu mwenye kuelekea, mtu wa sunna, shekhi sawa sawa. Alafu anatafuna tafuna ile tende kuimumunya mumunya, alafu atia katika kinywa cha mtoto, atia katika kinywa cha. Na leo uchunguze, si yoyote wampelekea tende bana, wampelekea mwingine avuta sigara, mwanao wewe atakaanze na moshi wa sigara? La, naona. Au shekhe ambaye ni khurafi, huyu atapiga twari mpaka yani lipasuke ngozi huyu. Sio namna hiyo. Shekhe wa sunna, au hata kama shekhe mzee ambaye ni mzee wa ibada, mzee wa kisawasawa, au atamumunya ile tende kidogo, alafu sasa awe ni mwenye kuweka katika mdomo wa mtoto. Kitu cha kwanza cha kuingia katika tumbo lake ni tende. Na ndio hapa vile vile mama mwenye kuzaa, chakula cha kupewa mwanzo mwanzo kama anavyosema Imam Ibn Kathir ni kuwa tende. Ndiyo Mariamu baada ya kumzaa Isa akaambiwa tingisha mtende, tende zitaanguka chini, alafu ule na unwe maji, jicho lako litakuwa lenye kutulia. Wanazuoni wakasema yaonyesha sunna ambayo ni bora zaidi kwa mama mwenye kujifungua, yeye atakiwa ale tende kwa nasu ya Qur'an. Sisi tumletea supageti, tumletea supageti na tumletea na tambi hizi zingine ambazo na nini na ubani, na mama jifungua mpa orbit. Haya, mama kila orbit amejifungua itamsaidia kitu gani? Tende ina siri kubwa sana, tende ina siri kubwa. Kwa hivyo mtoto anapewa tende. Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu asema, wulida liya ghulam, mimi nimejaliwa mke wangu akazaa mtoto. Faataitu bihi nabiya sallallahu alayhi wasallam, nikampelekea mtume. Fasamahu Ibrahim, mtume akamuita kwa jina la Ibrahim. Kama wewe hujui jina zuri la kumpa mtoto wako, pelekea shekhe umwambie huyu mtoto wangu aitwe jina gani. Wengine hujiitia tu jina lolote kwa sababu babake yeye pia humpa jina kama lile. Huyu aitwe Masumbuko, huyu sijui aitwe Tabu, huyu aitwe nini, subhanallah, huyu aitwe Kombo. Sasa huyu mtoto atanyoka namna gani? Hata kaswali ihdina siratal mustaqim, lakini akaulizwa masmuka, what is your name? My name is Kombo. Vipi atapata ihdina siratal mustaqim? Nenda kaulize jina gani bwana? Mtume swalla salam akamwambia huyu mtoto aitwe Ibrahim. Fahannakahu bitamra, Mtume swalla salam akamfanyia sunna ya tahnika, akammunya tende. Wadaa lahu bilbaraka, na mtume akamwombea nini? Akamwombea baraka mtoto kama yule.
Na vile vile Asma bint Abi Bakar alipomzaa Abdullah ibn Zubairi akampeleka Mtume akamfanyia tahnik. Na tahniki kwa watoto ndugu zangu, kama ilivyo al-Imam Ibn Hajar atuambia, wa aulahu at-tamr, kitu ambacho ni bora kwanza ni tende. Fa in lam yatayassar farutab, hukupata tende za kawaida basi zile rutab. Rutab ni katika tende ambazo si kama hizi ambazo tumezoea. Wa illa fa shay'un hulu, hukupata tende hukupata rutab, basi kitu chochote ambacho ni kitamu. Wa asalu nahli aula min ghairihi, na asali ya nyuki ni bora zaidi. Ikiwa una halua na una asali ya nyuki, afadhali umpe nini? Asali ya nyuki, kwa sababu asali ni dawa kubwa kabisa. Sijui wazee wangu hapa, halua ni dawa ya kitu gani? Ya kabidi, ya mae nini, figo. Sasa huyu mtoto ankula nini? Biriani ya wapi mpaka aendeshe? Tusimpe halua, tumpe nini? Asali. Mimi mama mmoja katika darasa kule sehemu za majengo majengo karibu na Hazar, kuna darasa kina mama, lakini ustadh, halua ni dawa ya usabasi. Mtoto ukampa halua mwanzo mwanzo hatakuwa nani? Sabasi. Nikasema mbona wengi katika kina mama hapa, dada zangu, hakuna washindai katika usabasi, na nyote wengine wamepewa halua. Unaona, usabasi hauna dawa, dawa yake ni Qur'ani na tabia nzuri. Kwa hivyo tahniki ni jambo ambalo ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya, ndugu zangu, na sisi inshallah tujitahidi. Alafu baada ya hapo sasa, jambo la nane, tasmiyatul mauludi wal kunya tayyiba. Mtoto umpe jina na vile vile umpe kunya. Jina umpe jina ambalo ni zuri, na kunia vile vile umuite babake fulani, mamake fulani, hata kama bado ni mdogo. Ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio tusikia sisi saa zingine hapa watu wakisema Abu Bilal, Abu Bilal, Abu Murthid, Abu Murthid, Abu Abdurazak, Abu Abdurazak, Abu Uthman, Abu Uthman, Abu Leila, Abu Leila. Unaona, sababu hii ni sunna, kwa sababu hii ni sunna. Abu ukishindwa na kubandika Abu Maryam, sababu hiyo ni nini? Ni sunna yani. Abu Wetangula hakuna shaka wala usiita kabisa, siku zote hatakuwa kigeugeu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Daud asema, innakum tud'auna yawma alqiyama bi asma'ikum wa asma'i abikum fa ahsinu asma'akum, siku ya kiyama mtaitwa kwa majina ya baba, ya majina yenu na majina ya baba zenu. Register ipo, fulani njoo, fulani njoo, fulani bin fulani njoo. Sasa unaje mtoto wako Kombo njoo, ataenda wapi sasa huyo Kombo? Majina yetu mpaka kwetu kule sehemu zingine huku cha usiku njoo. Cha usiku atakwenda wapi sasa? Na kule siku zote bwana ni mchana na nini, kuna nini? Cha usiku ni giza, kama jina la kichawi kichawi na kufanya mazinga umbwe. Kwa hivyo siku ya kiyama watu wataitwa kama jina yao. Kwa hivyo mtoto wako aitwe kwa jina zuri, na we mwenyewe uwe na jina zuri vile vile. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yana yani hadithi nyingi, lakini wakati haukunjuki. Sheikh Bakr Abu Zaid ana risala nzuri kabisa ameandika Tasmiyatul Maulud, namna ya kuita watoto majina. Akasema mtoto pale pale akizaliwa waweza kumuita jina ukampa, wa inni samaituha Maryam. Pale pale alipozaa mamake Maryam, mke Imran asema nishamuita Maryam, Qur'ani yasema. Au baada ya siku tatu, masahaba walikuwa wakifanya hivyo salafu saleh, au baada ya siku saba, au baada ya siku saba. Sisi wengine huanza mapema kabisa. Mtu ameoa juzi, hata bado mkewe bado amwambia, wajua ukizaa wewe utamtaja babangu, utamtaja babangu. Inshallah ukijifungua Mwenyezi Mungu akijalia, basi mtoto huyo Swaleh tayari ashamuita, na kitembea muita mamake Swaleh, mamake Swaleh. Ukimuuliza itibaru ma sayakun, inshallah itakuwa. Kaifa arafta annahu sayakun? Takahanta namna gani hii?
Kwa hivyo ndugu zangu, ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu baada ya hapo sasa ala aqiqa. Ala aqiqa, jambo la tisa. Ala aqiqa, kumchinjia mtoto wa kiume, amchinjia mbuzi wangapi? Mbuzi wawili. Na wa kike amchinjia mbuzi mmoja. Watu wengi wallahi yasikitisha, hakika hakuna yani wenye kuchinja isipokuwa watu wachache sana. Kila mmoja ukimuuliza, wallahi ilikuwa ghafla, mkeo alishika mimba baada ya salatu alfajiri akazaa wakati wa dhuha, au ilikuwa miezi 8. Wewe bwana wajua vizuri, mimi ni mtu wa kubangaiza, kibarua changu cha kutafuta tafuta. Wewe sasa, wewe weka barnamiji. Kuna mmoja katika mashekhe na maduati, yeye mashallah, yani alikuwa yeye mkewe akimwambia mimi nasikia tofauti, kaa ambaye mpata mimba mwezi wa kwanza mpa 500, asema hizo ziweke, hata likatokea lipi usitoe hizo 500. Mama weka 500 kila mwezi 500. Unaona miezi 8 pesa ngapi hizo? 4,000. Hupati kijimbuzi angalau kidogo. Pengine mtoto azaliwe Idul Adha mbuzi wamfika 10,000 kikoani, lakini kama masiku ya kawaida 4,000 anaweza kupata kijimbuzi. Basi tazama hizi, weka 1000 kila mwezi, miezi 9 elfu ngapi hizo? Miezi 9 inakuwa ni rahisi. Lakini sasa sisi shida yetu, wewe wajua ni mbangaizaji, watafuta tafuta tu, saa zingine upate, saa zingine ukose. Sasa siku ile mkeo anza kuumwa, wampeleka hospitali, operation peke yake 50,000, na una hakika, utaangalia operation, utaangalia hakika, utasema potelea mbali, fadhali wife arudi nyumbani bwana, haya pengine tutaangalia bwana, mimi mwenyewe sikufanyiwa, kwani sili siishi. Yani wewe ulivyokuwa wewe hukubahatika na hutaki mwanao naye afanye nini? Abahatiki. Kwa hivyo suala la hakika ndugu zangu tulifanye ni suala muhimu kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo amesisitiza, na yeye mwenyewe akafanya hakika kufanyia watoto wajukuu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyia Hasan na akamfanyia na Hussein sallallahu alaihi wasallam. Suala la 10, radhaa. Twenda haraka, kunyonyesha. Kunyonyesha hii ni nukta muhimu kabisa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilain, wanawake waliozaa kukamilisha kunyonyesha ni miaka mingapi? Miwili. Kwa yule anayetaka kutimiza na mtoto wake anaona kuwa huyu mtoto uzuri iwe namna hivyo. Leo sisi masala ya kunyonyesha yamekuwa ni machache, ni machache. Wake wote hawataki kutimiza, sema mimi hapana bwana, watoto wawili wanizeeshe kwa nini bwana? Mimi bado bwana, mimi bado saa 6 anti-clockwise bwana, sitaki bwana watoto wawili tayari, mimi sifai, ni jitambara, mimi sifai, mimi la la. Hii ni dhulma kwa mtoto, na mme naye yuko hata hana habari. Mke achukua pilipili masala aweka katika nini matiti yake, mtoto akipeleka ulimi salala. Huyu mtoto jamaa, watoto wetu wa Kiafrika hata wenye kupenda pilipili Wahindi pia hawaanzi mapema hivyo. Akaanza pilipili ukizaliwa tu miezi 4 tayari pilipili. Kwa nini sisi tunafanya namna hivyo? Kwa hivyo mtoto anyonyeshe vizuri, na haswa kunyonyesha kuna athari katika maisha na malezi. Katika maisha na malezi kuna athari katika kunyonyesha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud katika Marasil na Baihaqi katika Sunanul Kubra, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naha Nabii sallallahu alaihi wasallam an tustardha alhumaqa. Mtume amekataza mtu ambaye mwanamke mjinga mjinga, mwanamke zuzu zuzu, akunyonyeshee mtoto wako, akunyonyeshee mtoto wako. Ndio Al-Imam Ibn al-Jawzi asema wakati wake, ikiwa mtu hakubahatika kamzaa, yani akawa ameoa mke na mke yule hajielewelewi, maruweruwe, mwenye kusahau, 1000 nenda kanunue sukari, mara arudi nyumbani, wapi chenji? Ala mimi, kwani kuna chenji katika 1000 sukari? Haya sasa huya kunyonyeshia mtoto wako itakuwaje? Walikuwa watu wema Wakiona fadhali nitafute mama mwingine nimlipe aninyonyeshe mtoto wangu. Kwa sababu ya nini? Naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an tustardha alhumaqa, kupewa wanawake ambao ni mazuzu mazuzu kwenda kunyonyesha watoto, na mtoto atakuwa yeye ni zuzuzuzu. Kala Ibn Qasim rahimahullah fi hashiyati ar-rawdhi talikan ala hadha alhadith lianna lirradhaa ta'thira, kwa sababu kunyonyesha kuna taathiri kubwa. Fi madha? Fi atiba, katika tabia. Kunyonyesha kuna athari katika tabia. Kama yule mama ni zuzuzuzu, na yule mtoto naye atakuwa ni zuzuzuzu. Naona akitoka skuli yeye na mkoba wake, akirudi nyumbani atia mkoba ndani ya sufuria. Kesho watu watafuta wapi mkoba wako kwa skuli, watafuta nyumba mzima hawaoni, mpaka mama ataka kupika lanji. Sasa akienda kutawala, kumbe vitabu, angalia vitabu vimeharibika, kalamu zime, unaona, kwa sababu amenyonya yule mtoto maziwa ya mama zuzuzuzu. Unaona, kila mmoja hapa ashaanza kufikiria isije yule mwanangu ikawa ni sababu hiyo. La, ukaenda nyumbani ukamwambia mkeo, utaniambia tell me wewe ni namna gani? Kwani wewe humuoni? Wewe humuoni katika mambo tofauti tofauti, eh? Ndio maana ndugu zangu, kila mara tukija hapa husema saa zingine mtu unaweza kuoa ukapata watoto, kina mama pia asikasirike, lakini ukiona hawa watoto naona nikitegemea hawa peke yake naona hakuna bahati, pengine wewe wamefuata uzuzuzuzu wa mama yao na wajomba zao na kuendelea. Tafuta mke mwingine, kama hukupata huku bahati upate mahala. Kina mama msiamke mkasema darasa lishakwisha, bado laendelea, bado laendelea. Pia huyo mtoto wa mke mwenza aweza kukusaidia wewe mama, ikiwa mwanao ni zuzuzuzu. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na zuziyuna, wale ambao ni mazuzu mazuzu. Na nyinyi pia kina mama mme mzuzu mzuzu, yani hajui hata akitoka kufunga shati kanzu pia mfunga yani button nyingine huku nyingine huku, antoka yeye ansahau, yani kofia pia ansahau, aenda msikitini, Allahu akbar, kichwa wazi, na nafikiria na nini huyo, kila siku usahau simu. Kisha kaenda akachukua mwenza, hebu sijui simu imesahau matatu ndani ya matatu au nyumbani, alafu sasa mwenzake apiga, ndio mkewe amwambie usahau wewe. Mume huyo naye ni nani? Zuzu zuzu. Sasa yawezekana huku na huku, na saa zingine yawezekana wote zuzu zuzu. Kwa hivyo ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Qala al-Imam Ibn Qudama rahimahullah fi al-Mughni, al-Imam Ibn Qudama asema fa innahu yuqalu inna ar-radha'a yughayyiru at-tibaa, hakika kunyonyesha hubadilisha tabia, hubadilisha tabia. Kila mmoja atafute mahala ambapo yeye anaweza kuoa, na mwanamke naye achague mahala ambapo anaweza kufanyaje. Sisi haswa huku kwetu, haswa hapa, baadhi ya wazee wetu na mama zetu, mtoto anza kuzaliwa bado mdogo, hujajua tayari ashaambiwa huyu atamuoa yule, huyu ataolewa na yule, bila kuangalia. Hii ni bid'a mbaya kabisa, ni bid'a kweli kweli. Watoto wadogo washaambiwa, washapewa promise. Sasa unaona, pengine yule binti ni zuzu au yule kijana naye ni zuzu. Mwenyezi Mungu atuepushe na zuzu, ndugu zangu. Fakaifa bi ashabi alhalibi sinai alladhi la yudra masdaruhu wala man sanaahu. Muallifu alkitabu asema ikiwa maziwa ya mama ambaye mama huyo ana matata yaweza akabadilisha tabia za mtoto, vipi wale ambao eti wameendelea wachukua maziwa wapi? Madukani na masupermarket na manakumat, ndio watoto ndio maziwa yao vipi? Na hajui la yudra masdaru, hajui ametengenezwa na kitu gani maziwa hayo, ni mahindi, ni mapaipai, mavakado, haelewi. Wala man sanaahu, wala hajui nani aliyotengeneza hayo maziwa. Kuna chakula chingine leo chanunuliwa chaitwa nini ile? Hiyo hata mimi sijawahi kusikia tena, hiyo ni mpya hiyo. Ingine sio yaitwa nani? Sikia hizo sasa. Yaani angalia watu hutia kama leo dawa paracetamol 6, paracetamol, para 8 mol, para 9 mol, para 10 mol.
Na maziwa nayo yamewekwa sijui 26 nini nani, ina maana huyu nani hana kabisa malezi huyu nani. Unaona? Kwa hivyo malezi kitu muhimu. Alafu baada ya hapo, ndugu zangu, tusisahau kuwaombea watoto wetu dua. Hili ni jambo kila ukiswali waombee watoto wako dua, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa akawa ni mwenye kufanyaje kuwaongoza. Mwenyezi Mungu asema watu wema huomba akisema rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ndugu zangu, tunajua wakati mwingine mtu aweza kuwa na mke, basi yule mke ikawa hampendi tu, ukamuuliza kwa nini humpendi, ukimwangalia hata huna appetite, kwa nini? Sitaki tu kumuona. Basi dawa yake ni dua hii, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Mwenyezi Mungu nijalie kila nikimwangalia mke wangu moyo wangu uwe utaburudika. Unaona, moyo wangu uwe utaburudika, na watoto wangu nao wawe ni watoto wazuri, wawe ni maimamu siku zitakazokuja. Nani mlezi kama Mtume Ibrahim? Ni nani aliongoka kama Mtume Ibrahim? Lakini kila mara akisema wajunubni wa baniya annabuda al-asnam. Subhanallah, wajunubni wa baniya annabuda al-asnam. Wakati mwingine akishaomba hiyo anabadilisha, rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati. Ndugu zangu, watu wema huwa wanaomba na dua nyingi. Mtume Suleiman, Mama Mariam, wengineo na wengineo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea watoto ambao ni wajukuu wake, akiwaambia uidhukuma bikalimati llahi tama min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lama. Unaona, yani sisi wengine katika mila za Kiafrika ikifika jioni mtu huchukua mchanga au jivu alafu akamtia mtoto hapo, na kina mama wengine nao huchukua ni itwaje ile wanda. Unaona, achukua mtoto amtia wanda hapa fia, ukimuuliza mwambia twamkinga na hasadi. Na nakwambia hiyo ya kinga na hasad, hasadi ni hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni muhimu. Tukimalizia, taalimu tifli kalimati tauhid. Mtoto ni makosa na ni kinyume cha salaf. Mtoto kalimatu tauhid ajue kwa mwalimu wa madrasa, Suratul Fatiha ajue kwa mwalimu wa madrasa, kul huwallahu mpaka madrasa, dua ya kulala mpaka. Wewe baba wafanya kazi gani? Wewe mama wafanya kazi gani? Sheikh Ibn Uthaymeen katika baadhi ya muallafat ameonyesha hili kabisa, akaonyesha salafu wengi ambao wamefundishwa majumbani. Unaona, Ibn Abbas radhiallahu anhu asema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal iftahu ala sibyanikum awwala kalima la ilaha illa Allah walaqinuhum inda almaut la ilaha illa Allah. Fungueni mambo ya kwanza kabisa kuwafundisha watoto wenu kalimatu tauhidi. La sio mpaka mwalimu kumfundisha mwanao, ni makosa. Mfundishe mwenyewe kalimatu tauhid, umfundishe suratul Fatiha. Na Ummu Sulaim radhiallahu anha, yeye alikuwa tulaqinu ibnaha Anasan radhiallahu anhu, alikuwa yeye kila mara akariri amfanyia talkini mwanawe Anas ambaye ni sahaba mkubwa, amwambia la ilaha illa Allah, na mtoto asema la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammada rasulullah. Mama wenye kujua kulea mwanao akilia haanzi kuimba radhitu billahi rabba, hiyo hakuna hii. Mwanao akilia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur rasulullah, la ilaha illa Allah. Unaona, arrahmanu ala al-arshi istawa. Amfundishe akida tu ahli sunna wal jamaa. Usimfundishe kaswida, usimfundishe kaswida, usimfundishe zamzama. Wewe kama zamzama, huyu mtoto satazama zama naye. Mfundishe kwanza kalimatu tauhid. Unaona watu wema, wadhalika kabla alfitami, na hilo walikuwa wakilifanya watoto hawajaacha kunyonya. Angali mtoto yuwanyonya ashalijua hilo kabisa. Salafu wanaofundisha watoto wao, wayukarriru alaihim. Na Fauzani asema Sheikh, natakiwa mama kila mara akariri kwa mtoto wake, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka.
Aina Allah. Waona mambo mazuri, lakini huyo mama naye awe ni mama wa kisawasawa, mwanawe amfundisha masala atakayoulizwa katika kabri, man rabbuka, Allahu rabbi, man nabiyuka, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nabiyyi, ma dinuka alislamu. Maswali matatu peke yake ambayo yatakiwa hayo muhimu, na ndio utakayoulizwa wapi? Kabrini. Kabrini mukarrara wa mtihani, imtihanu an-nihai fil qabri. Maswali mangapi? Ibn Abbas maswali mangapi? Matano. Si bila Sheikh, maswali matatu: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Hakuna yale mengine, wa ma kiblatuka, wa ma ikhwanuka, wa ma yani la. Yani maswali matatu haya kila mara akina mama kuweza kulakinisha watoto wao, na insha Allah watoto hao watakuwa ni wenye kuelekea, na baba kufanya bidii kuwalea watoto uzuri, na vile vile baba kucheza na watoto, na ndani ya majumba kuondoshwa vitu ambavyo vyaharibu watoto, masidi machafu, mafilmu mabaya, vipindi vibaya katika televisheni na mambo mengine. Lazima vitu hivyo viondoke ndani ya majumba. Bila ya hivyo itakuwa majumba kama haya hayana faida yoyote, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo mambo ya kuzungumzwa ni mengi, lakini hapa Sheikh ameonyesha kuwa wakati umefika, inshallah tutakoma hapo. Sasa baada ya kuwa tunakoma hapo, ndugu zangu, angalia watoto wetu na malezi yetu ndani ya Mombasa. Kuna mmoja katika ndugu zangu, siku ile tulipokuwa na darsa la semina iliyokwisha, amenipa kisa cha ajabu sana. Asema binti, ndugu zangu, ndani ya nyumba akitoka skuli tu baada ya salatu isha humwambia babake, baba, nataka rumu yangu special niwe mimi nitastadi mitihani hii. Ndugu zangu hunishawishi makelele kila kitu, taka peke yangu mimi na nisome mimi taa, niitumie taa mpaka mimi nipasi mtihani. Baba akampa binti rumu yake. Kumbe binti ana simu bwana, hasomi lolote. Vile binti ana chati tu usiku wote, yeye chatting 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 chatting, na huku watoto hutudanganya. Hata baba naye hasemi angalau wacha niende nikaangalie asoma au wacha nichungulie, hafanyi namna hivyo. Kumbe watoto wanaharibika kwa sampuli hii, watoto wanakuwa hawasomi. Vitu kama hivi vyatuharibia watoto, ndugu zangu. Simu kama hizi ambazo sisi tuwapa watoto leo, umekuja simu kila mtoto aitaka, yaitwa smartphone. Sijui hili ni aina, mimi mwenyewe sijaiona smartphone ni ipi, unaona. Lakini watoto wengi wanayo. Nani wanawanunulia watoto? Wazazi. Sasa sisi ndugu zangu, hawa watoto tutawalea namna gani? Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Thumma ila huna kad intahaitu wa tamma ma biqawlihi nawaitu walhamdulillahi ala intihai kama hamadtu Allah fi ibtidai wa arju liman yara aluyuba an yastura az-zallati wadh-dhunuba wa yusliha al-akhta'a fal-insanu tusibuhu al-ghaflatu wan-nisyanu la siyama mithli wa hal yulamu mithli idha hammat bihi al-awhamu. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Afwan Sheikh. Naam. Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio. Kila mtoto inshallah itakuja katika maswali inshallah, Shekhe liandike hili.
Register.
Mzee auliza, yani ikiwa mtu ataweka 500 500, sio anaweka kwa ajili ya hakika, mkewe akizaa atafanya nini? Hakika. Yeye afanya hivyo akifikiria pengine mtoto mmoja, binti mmoja au mtoto wa kiume, mara mama ameleta mapacha, aleta pacha kabisa. Neema ya Mwenyezi Mungu hiyo marudufu. Sasa shika hizi 400 hizi utafanya kitu gani hizi? Sasa kama mtu ana uwezo aweke extra emergency pia weka hiyo. Tulisema kwa uchache kabisa kwa mtu ambaye hana nini, hana uwezo. Lakini kama unaweza weka 2000 mbili, weka 3000 3 inshallah. Na ikiwa mkeo amejifungua pacha, usifikirie utapiga yani ndege wawili kwa jiwe. Sema bwana, ni mimba ilikuwa ni moja hiyo. La, sio mimba, ni watoto.
Sio mimba, ni watoto. Kwa hivyo ikiwa ni waume wawili, wewe mbuzi ni wangapi hao? Wanne. Na tena hapa tunatoa tambihi, watu wengi hufikiria mbuzi tu, kondoo pia. Maanake kila mmoja ataka kuchinja mbuzi afikiria kondoo haiswihi. La, kama vile udhuhia, watu wengi hufanya nini? Huchinja mbuzi. Mara chache kabisa umuone mtu achinja kondoo. Nabii Ibrahim alichinja kitu gani ndugu zangu? Kondoo. Na twahuisha ile sunna, lakini mbuzi na kondoo vyote vinafaa. Kwa hivyo ikiwa una uwezo weka 3,000 3,000, 4,000 4,000, 5,000 5,000 inshallah, na Mwenyezi Mungu atuwafikie. Ukiwa na nia nzuri, ukiwa na nia nzuri inshallah utaweza. Utaweza. Lakini ikiwa ni uzembe, basi kila siku utakuwa washindwa tu, na mtoto akwambie baba, je, ulinichinjia? Wallahi. Haya, shukran. Naam.
Mimi naanza kujua leo, lakini mtoto wangu namzaa miaka 5 iliyopita, naweza kufanya leo?
Ndiyo, ni masala khilafia. Ni masala khilafia. Wengine wasema yani hakika ni siku ya 7. Umeshindwa siku ya 14, umeshindwa siku ya 21. Unaona, umeshindwa. Fukaha alimamu Nawawi katika Sharhul Muhadhab asema mama yake siku akitoka nifasi, uendelee uendelee mpaka wakati atakapokuwa amebaleghe. Akifika kubaleghe sasa, baada ya hapo mwenyewe atafanya nini? Atajichinjia. Kwa hivyo baadhi ya fukaha hupeleka mpaka hadi albulugh, pia unaweza kumchinjia mwanao, lakini na wewe wangoja mpaka bulughu shekhe. Ustadhi ameuliza swala nzuri kwa faida yetu, maanake huyu ni ustadhi mwenzetu. Inshallah tufanye bidii ndugu zangu, tufanye bidii, tujiandae na mapema. Hapa kila mmoja ambaye nyumbani ameacha na kuna kheri imeanza, inshallah kama mwezi uliopita umekupita kama ni 500, sasa uweke na mwezi uliokupita uweke 1000 inshallah. Unaona? Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri. Naam mzee. Faida yake. Faida yake ni kuwa kwanza ni kuhuisha sunna. Ni kuhuisha sunna. Na hadithi iko hapa kuwa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtoto huyu atakuwa katika hifdhi, na kama wewe hukutoa hakika inakuwa kana kwamba umeweka rahani kwa mtu, unaona, hujaikomboa rahani kama ile. Na ndio maana hakika ile nyama huwekwa halwa halwa, vitu vitamu vitamu, yule mtoto atakuwa na tabia nzuri nzuri za kupendeza. Usiweke kahawa tungu, usiweke kahawa au ukaleta mbirimbi ukasema mwalimu Mbirimbi asema, na wewe ukaleta nini mbirimbi, rafiki yangu Abubakar, vitu ambavyo vitamu vitamu, halwa. Unaona, kitamu chengine kipi? Tende, asali, watu wakila huku wafurahi vitamu vitamu, na yeye tabia zake zitakuwa tamu tamu, atapendezwa fi dunia wal akhirah, na atakuwa ni mtoto mzuri inshallah. Naam, Sheikh asema wakati la mwisho hili.
Swali la mwisho inshallah.
Naam Sheikh, kufanya scanning kujua ni mtoto wa kiume au wa kike. Wallahi ni katika mambo ya kisasa, teknolojia ya kisasa. Ikiwa ile scanning haiwezi kumdhuru yule mama, haiwezi kumdhuru yule mama, atakuwa ni salama na daktari wa kisawasawa amekuhakikishia hakuna ubaya kuangalia. Na haya Sheikh Dr. Mustafa Al-Adawi ametunga mijaladi miwili, Ahkamul Maulud wa Ahkamun Nisa, katika miongoni masala zungumza hayo na kastadili na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, mpaka vipi yani mtu aweza kukua na fikra mimi nitapata mtoto wa kiume au wa kike kabla mambo ya scanning yakaja mambo mengi, kitangulia kadha kitangulia kadha. Kwa hivyo ulama Dr. Mustafa Al-Adawi asema kama hiyo itakuwa haina madhara, hakuna ubaya kwenda kuangalia, maana si una haraka haraka, nataka kujua ili ujiandae na hakika kama ni mbili au kama ni moja, sawa pia, sawa pia. Lakini sasa wakati mwingine scanning inaweza kuwa na 20,000 na hakika ni 1000. Sasa umfanya nini? Ha, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie khair. Naam. Naam. Sio shirki. Ndio. Naam. Akupiga bao yajulikaniwa ni shirki. Ni yale yale sururu wa ijtimaa. Naam. Ndio. Aha.
Shukran. Ile kupiga bao ni kama alivyosikiza kwa darasa la Ustadh Ahmad bin Juma, ile yaingia katika mambo ya uchawi, yaingia katika mambo ya nini? Ya uchawi, wala si ilmu wala nini. Watu huitana tu, huyu fundi bwana, eti kwa sababu piga bao akiona hiki chaenda hakiendi, hakiendi, huyu ni wa kike, kienda hivi wa kiume huyu bwana, yule anabahatisha tu, unaona. Lakini hiki ni kitu ambacho unaona, yule anaona kitu gani yule, na mwingine hata miwani hana, aona kitu gani? Yale ni mambo tu ambayo alafu yanaingia katika masala ya kutaka kutafuta ghaibi kwa njia za kusaidiana na mashaitani, kwa sababu wenye kutumia mambo ya mbao mbao na nini, wale wasaidiana na nani? Na mashaitani wale, na wanaingia katika babu shirki. Lakini hii ni elimu ya kisasa ambayo ni elimu mtu amesoma sawa sawa, ana vyeti. Yule mwenye kibao yule ana cheti gani? Ana hata cha standard 8 hana kabisa. Huyo ni uchawi, wala si elimu ile ya kisawasawa. Inshallah inaingia katika babu sihir na babu alkahana na babu alarafa inshallah. Shukran jamaa, jazakumullahu khaira. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu atujalie inshallah.
Jazallahu fadila al-Ustadh Sharif kwa muhadhara wake qayima na wenye kupendeza. Na najua kuna watu huwa maudhui yakianza huwa kwanza ule Ustadh Sharif siku yake ni lini, watu wafurahi kabisa, lakini yale ambayo yaliyoelezwa hakika ni muhimu, na yote haya tuyafanya kwa sababu ya kuelimisha na kuwa na ghera ya kwamba huku kwetu kuweko hai upande wa kidini, kwa sababu hakika ni jambo la kusikitisha hii mitaa ya kwetu inkufa katika upande wa kidini, na ile himma ya dini hakuna kabisa. Na ndio ukaona twajaribu mambo kama haya kuwahiisha na durus hapa msikitini za wanawake kila siku ya Jumanne na zetu baada al-maghrib wal-isha wiki nzima, ili manake kuwe na uhai fulani na miamko ya kidini. Na mmepewa salamu kwa kina mama ya kwamba kuwatangazia kina mama insha Allah tuna darasa zetu hapa kila siku ya Jumanne tuna darasa ya tauhid, na kila siku ya Alhamis kuna darasa ya wanawake. Kwa hivyo tuwaomba wanawake kama mlivyohudhuria leo kwa wingi, na kila Jumanne insha Allah kuanzia Jumanne ijao, kuanzia baada al-asr saa 11 kasrobo mpaka saa 12 tuna darasa ya wanawake. Njooni kwa wingi. Kesho hakuna, tutapumzika, lakini Jumanne ijayo tutakuwa nao. Kwa hivyo kama mlivyokuja leo, basi kwa sani zenu na wiki ijayo njooni katika darasa. Na upande wa wanaume tuna darasa zetu hapa za hadithi Bulughul Marami Jumatatu na Jumanne, na Jumatano na Alhamis tutasoma tauhidi, pengine mwazisikia nde. Basi jamaa, njooni msome. Na siku zote nawaambia kitu kimoja, hii ni neema, na Mwenyezi Mungu akiidumisha, akiileta neema haidumu. Neema hii itakuja, itaondoka, upate, alafu mwishowe utakuja juta. Kuna darsa tafsiri Jumaa Ustadh Ismail, darsa ya hadith Jumamosi, alhamdulillah, wiki nzima ambalo hatusemi kujisifu, si nadra kukuta katika mtaa yetu misikiti ina haraka namna hivi au durus namna hivi, au kusema hakuna Old Town nzima, hakuna Old Town nzima. Kwa hivyo maanake ikiwa hii ni neema, tushirikiane pamoja katika jambo kama hili. Ikhwa, sasa ni wakati ambao wa asila umefika kuulizana, na tutatagua tu ya kwamba yoyote. Naam, naam. Sheikh Salah asema ya kwamba hapa inasemekana darsa ya wanawake ya tauhidi ni kila Jumane. Shona, sasa haiwezekani kufanya siku mbili. Kuna darsa ya wanawake ambao huwa ni darsa ya tauhidi nasomesha mimi, huwa niko chini, wanawake wako juu. Na kuna darsa ya siku Alhamis, kuna mwanamke wenzao ambao anakuja toa darasa. Allahu a'lam wasomeshacho sikijui, lakini darsa za wanawake siku mbili. Jumanne tauhid ambaye nasomesha mimi, huwa mimi niko chini, wao wako juu. Alafu na siku Alhamis darsa zao. Kwa hivyo zote ni muhimu na tauhidi ni muhimu. Sasa hapa kuna masala au kama tunavyofanya katika dora yetu kuchangamshana, hasa wale vijana, yani ya kwamba inshallah baada ya daura huwa tuna masala kidogo Halafu tuangalie masala ya kufunga. Kwa hivyo wanawake nafikiri ya kwamba wataangalia mtu mzima wetu ambaye aliyoko kule, atague mtu mmoja ambaye ataweza kujibu suala lile kwa karatasi, halafu baadaye karatasi ziletwe chini. Nafikiri suala ambalo twalianza sasa ni darsa ya tafsir ya Ustadh Ismail, darsa ya tafsir ya Ustadh Ismail, suala ya kwamba ni nini makusudio ya Mwenyezi Mungu aliposema almaghdubi alaihim wala wadhdallin. Hapa almaghdubi alaihim wakusudiwa nani na adhdallin wakusudiwa nani? Suala la ulizo. Naam Sheikh, na Sheikh Ismail yuko hapa. Mayahudi na wadhdallin manasara. Ampata Sheikh Ismail? Tayib. Na wanawake tutawauliza pia, tuanza na wanaume alafu tutauliza wanawake maswali mengine. Naam, afwan. Tayib, suala la pili ni kuhusu mada ya tauhid. Shekhe leo anzungumza jambo la pili miongoni mwa jambo ambalo lenye kuangamiza. Ni jambo gani na maana yake alozungumza ni ipi? Anzungumza jambo gani na maana yake ni ipi? Jambo la pili anzungumza katika yale mambo saba, ni lipi jambo lenyewe na maana yake ni ipi? Naam, ni sihri. Tayib, na sihri ansema ni nini? Toa sauti mwenyewe sikie.
Makubaliano baina ya mwanadamu muovu na jini ili kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Aha, semaje Sheikh? Naam, haya, jazakallahu khair. Tayib, sual jingine katika darsa ya masala ya Khawarij. Nani ambaye alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil? Alikuwa nani? Salim Dhul Khuwaisira. Tayib, atapata Sheikh. Tayib, naam, Sheikh Sharif akiona yako. Suala jingine, uko tayari kujibu Sheikh? Tayib, jina, taja jina la mwanamke ambaye alikuwa akimlakinia mtoto wake, binti yake. Hapo shekhe amemtaja, alikuwa akimlakinia, akimfundisha mtoto wake kalima tauhid. Sio shekhe? Naam, au shajibu basi mara moja shekhe. Tayib, naam, shekhe anazungumza kuhusu masala ya tahnik, yani kutiwa kitu na kusuguliwa. Kwa kitu gani mtu au mtu atachukua kitu gani amfanye tahniki mtoto? Ha shekh, una uhakika? Haya, nafikiri masala matano tumalize. Naam, hili njibia tunauliza jingine, halikujibiwa. Jibu, watakajibu shekh, jina la mwanamke nani? Salim. Haya, yeye mwenyewe atajibu shekh, mamake Anas. Tayib, haya, twaja upande wa wanawake ambao manake ataguliwe mmoja ajibu, na haya ni masala kama kuchangamshana, isiwe baadaye kaja mashtaka, mimi sikutaguliwa, mimi sikutaguliwa, mimi sikutaguliwa. Tayib, Nitajie mambo matatu miongoni mwa adabu za siku ya Ijumaa mtu kuyafanya. Mambo matatu miongoni mwa adabu ya siku ya Ijumaa. Ataguliwa mwanamke mmoja ajibu kwa karatasi alafu alete. Suala la pili ajibu mambo matatu miongoni mwa adabu ya siku ya Ijumaa. Suala la pili ni katika upande wa tafsir. Ni katika upande wa tafsir. Taja faida tatu za bismillah. Taja faida tatu miongoni mwa faida za bismillah. Na tukimaliza tukiendelea ziletwe, tuangalie kupawa. Achaguliwe mtu mwingine ajibu. Suala jingine, nani taja majina matatu miongoni mwa majina ya Khawarij? Taja majina matatu miongoni mwa majina ya Khawarij. Swala la nne ni kuhusu masala ya tauhid. Shekhe alizungumza, taja njia mbili miongoni mwa njia za kujikinga na sihri au mtu kujiagua na sihri. Anzungumza shekhe katika masala, kwa hivyo taja. Hilo ni suala la ngapi? La nne. Na nafikiri ya kwamba hatuendi mbio. Swala la mwisho, taja hadithi yenye kuzungumzia juu ya fadhila ya kulelewa au ya malezi ya kulelewa binti wa Kiislamu. Yani hadithi ambayo yenye kutaja fadhila ya yule ambaye atakayemlelea binti ya Kiislamu, yani malezi ambayo ya sawasawa. Hayo masala matano natarajia watakuwa washataguliwa inshallah na hakuna malalamiko. Sasa kabla kiasi cha kwamba ya kupata majawabu yakaletwa haraka haraka, Sheikh Ahmad ndiye akatuchukulia mara moja. Nafikiri tutampisha ndugu yetu kwa niaba ya wazee wa msikiti Sheikh Ali Abdul Qadir hapa aje atoe kalimatu shukr, halafu tuendelee na kumaliza hii barnamij na kuagana inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma na amani zimshukie pamoja na sahaba zake na ali zake pamoja. Tumefurahi kwa mihadhara yote iliyopita, lakini kwa safari hii kidogo umefanya fani nyingi sana na tumefaidika sote, na vile vile hatuna ila kuwashukuru walimu zetu, mashekhe zetu kwa jitihada zao kusimama katika msikiti huu ili kuleta ilmu ya tauhid na ilmu nyinginezo na mambo chungu mzima yaliyozungumzwa hapa. Watoto nyote pamoja na ndugu zetu mlioko juu huko, ni lazima tuamue turudi sote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudumisha maisha yetu katika Uislamu wa kisawasawa, basi kila kitu chetu sisi tutafaulu. Manake dunia ya sasa, ndugu zangu, ni mitihani. Nyinyi watoto wetu mliokuja katika dunia hii mujue sasa hivi sote pamoja na nyinyi tuko hai sasa hivi, tuko kwenye mitihani, mitihani mikubwa sana. Kwa hivyo kitu kikubwa kwenu nyinyi, sisi wazazi wenu twaomba tutakwenda mbio na nyinyi ili tuwape ilmu ya Mwenyezi Mungu, muwe mumeishika zaidi kuliko ilmu yoyote nyingine. Na walimu wetu tulionao hapa wanatoka mbali, kama ninavyosema kila siku, wanatoka mbali, hawatoki sehemu hizi za Kibokoni, wanatoka mbali, wanavuka maferi, wanakuja hapa kuwasomesha. Kwa hivyo msije mkatupa hii chance, musome, Musome, kwa sababu sisi wazazi wenu hatukupata bahati kama mulivyoipata nyinyi. Sisi wazazi wenu hatukupata bahati mulioipata nyinyi. Alhamdulillah, tuwashukuru walimu wanajitahidi na tuko pamoja na wao katika msikiti huu na tuambizana mambo chungu mzima. Dunia ya sasa kuna swali limeingia sasa hivi, kuna mchezo mbaya wa makafir wanatutwist sisi Waislamu katika mfumo wa kifikra. Vita vilivyoko sasa ni vya kifikra, mambo ya mipango ya kupigana mabomu, mizinga, nini, la wao wataka kuhakikisha kuwa Uislamu wameumaliza kabisa, na wataka kuanza kuumaliza, wataka kuwashika nyinyi watoto wetu, ushafahamu na ndugu zetu wa kike kuumaliza Uislamu, lakini hawajui kama hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, hawawezi kufaulu kwa lolote. Kwa hivyo sina mengi la kusema isipokuwa sisi tuwe katika mihadhara kama hii ya Mwenyezi Mungu akituletea, tujeni kwa wingi, tusikilizeni, tuwasikilizeni walimu wetu, tuwaheshimu walimu zetu, ushafahamu ndipo tutakapopata ilmu. Ilmu bila kuwaheshimu walimu na wazazi, ilmu yako wewe hauwezi kufika popote. Walimu muwape heshima yao kisawasawa. Nyinyi mumejia hapa, mumejia ilmu, basi kwa hivyo ilmu ndo kitu cha kwanza kwenu nyinyi, muwe mtakuwa mkikufuatilizia, basi msitafute mambo mengine. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kutuweka na tupendane sote Waislamu na tudumu katika ibada zake Mwenyezi Mungu kisawasawa. So mtu asubiri mwadhini waadhini ndio waje msikitini, la sivyo hivyo. Waumini wanakwenda msikitini hata kabla mwadhini haujaadhini, wao wanafika msikitini, hawasubiri mwadhini. La, ukijua time sasa ya kwenda msikitini kwenda kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, muwe haraka sana. So mwateza mipira pale, haina faida yoyote mipira. Tushateza sisi mipira, hatukuyaona faida yoyote hapo. Ushaona? Kwa hivyo basi, kwa hisani zenu tuweni pamoja katika ibada za Mwenyezi Mungu. Sina mengi isipokuwa tupendelea sote tuwe katika dini ya Mwenyezi Mungu. Asante.
Shukran. Kabla ya kufunga kulikuwa kuna baadhi ya mambo ambayo muhimu. Kwanza, kama tulivyowaambia katika darasa zetu, insha Allah tutawapa bishara karibuni. Kuna hichi kitabu ambacho kilichotungwa na mmoja wa wanazuoni wa sasa, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah, Dimau Tabiiya, damu asilia za wanawake, masala yanayofungamana na damu za wanawake na tahara yao na swala zao. Kama tulivyosema, ni masala ambao wanawake wetu wengi wanapata tabu wanapofika katika hali kama hizi, na kitabu hichi kimetungwa kwa uhodari na kwa ufupisho na kwa lugha ambayo ni sahali. Alhamdulillah, tumekifasiri kwa lugha ya Kiswahili tukakitengeneza, na tuwapa bishara kwamba hivi sasa kiko kwa printer. Insha Allah tutaraji baada ya wiki mbili kitatoka na tutawaletea, vitakuwekwa hapa msikitini kwa wale wanaotaka, na pengine katika semina itakayokuja tutawaletea. Kwa hiyo maana ni vitabu muhimu sana, vikitoka tushirikiane, visambae kila mahali, visambae kila mahali, watu wakipate, wasome, kina mama zetu wasipate tabu tena katika masala yao ya wanapokuwa katika hali zao kama hizi na ibada zao. Kwa hivyo kitabu hichi nataraji inshallah kitatoka, na vingine vitakuja ndiani pia vile vile vyaja vitatoka kwa ajili ya kuelimishana. Naam, hatujajua, nafikiri tukishamaliza hakitokuwa ghali, baina ya 200 na 250. Naam, mpaka sasa hivi haikuja ile masala. Tayib, jambo lingine ambalo twapenda kusema ya kwamba twawahimiza kama nilivyosema kwa durusi zetu hapa, na twasikitika kwamba darasa hapa huweko na watu wakawa ni kidogo, na kama tulivyosema kwamba watu badala ya kuhudhuria katika darasa ukamwona mtu ajaswali swala ya ishai enda zake, na watu watoka sehemu za majengo, watu wavuka feri wakaa mbali waja katika darasa kama hizi.
Wewe kwa nini huji? Badala ya kukaa nyumbani kuangalia habari, si utaangalia habari? Lakini leo watu wa nje waje wafaidike. Na poleni, kisa hichi kitakuwa ni kama wakati Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah mtu wa darasa hapa, walikuwa wakija katika darasa hapa walikuwa ni watu wa majengo wengi, wa hapa walikuwa ni kidogo. Mwisho tunaona kwamba faida kule kumeinuka zaidi kidini na kisunna kuliko huku ambako kulikuwa ni timbuko la darasa. Na hili ni jambo ambalo lasikitisha, lazima tuliseme. Kwa hivyo tuwe na ghaira hizi darasa ambazo ziko hapa, baki kwa waume, tuntangaza darasa za wanawake, hudhurieni, na darasa zetu za magharibi tuhudhurieni jamani. Ni jambo ambalo la aibu. Taarifa ya habari haitakupa faida wewe. Angalia taarifa ya habari wakati wa usiku saa 3, lakini haita maana yake ni hiyo. Vile vile kwa hivyo inshallah darsa zetu zitaendelea kama kawaida. Kesho tutapumzika darsa ya magharibi, kesho tutapumzika. Alafu Jumatano na Alhamisi tutasoma tauhid. Wanawake kesho hakuna darsa, darsa ya Jumanne mpaka Jumanne ijayo. Wale waliohudhuria leo tuwaombe ya kwamba wahudhurie darsa hizi. Halafu tupenda kuwabashiria insha Allah ya kwamba daura yetu kama hii nyingine au semina nyingine yetu hii tutaifanya mwezi wa Rajab. Tutaifanya mwezi wa Rajab, mwezi wa 5 mwisho mwisho au mwezi wa 6 mwanzo mwanzo. Kwa hivyo inshallah tutawatangazia vile vile. Tunapenda kutoa shukrani kwa ndugu zetu waliohudhuria darasa hizi katika Paltalk sehemu mbalimbali za ulimwengu tulikuwa nao. Tunapenda kutoa shukrani kwa idhaa ambazo zilizotutangazia muhadhara huu mara kwa mara katika vituo vyao kama tulivyosikia. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa wema waliotufanyia. Tunapenda kuwashukuru nyote mliohudhuria hapa. Tunapenda kutoa shukrani kwa ndugu zetu muhadhirin waliotupa wakati wao, muda wao, wakaacha shughuli zao wakaja na sisi. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na tunawaomba inshallah tuwe pamoja kwa ajili ya kuipeleka da'wa hii liajli llah. Na inshallah maadamu tuko hai, Mwenyezi Mungu atatupa afya, tusichoke. Darasa zitakwenda kama kawaida, na insha Allah mihadhara hii itakwenda mpaka licha hapa tuifanye mikubwa zaidi, watu wahudhurie wapate kufaidika biidhnillahi alkarim. Sasa hapa kuna suala ya kwamba huyo suala la Sheikh Ismail la Sheikh Harun, miongoni mwa majina ya Khawarij, Alharuriya, Almariqa, An-Nawasib. Naam, alojibu suala la Khawarij amepata. Suala la pili, naam, suala la kitabu haya. Suala la pili ni kuhusu suala ya darsa ya Sheikh Sharif, hadithi ya kuonyesha fadhila ya kulea, yani man ala ibnataini au thalatha hatta nini kuntu ana wa huwa fil janna. Tayib, ampata Sheikh? Tayib, ampata. Naam. Almuhim, faida za bismillah, Sheikh Ismail asema ni kuomba msaada, pili ni njia iliyonyoka, tatu ni kumwabudu Allah, nne ni kusuhubiana. Ampata, jazakillahu khairan. Naam. Tayib, suala jingine, swala la Ustadh Ahmad, je, kinga gani ataitumia katika kujikinga na sihar? Aseme asome sura tatu kila wakati, Ayatul Kursi, Suratul Nas, na Suratul Falaq na Suratul Ikhlas, muawadhatain na Suratul Ikhlas. Jazakallahu khair. Naam. Suala moja mbona haliko hapo Suleiman, la kuhusu Jumaa. Adabu za Ijumaa, kutia manukato, kuvaa nguo nzuri, kupiga mswaki. Tayib, ampata na inshallah apelekee Nafikiri mpaka hapa hakika hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka hapa ametufikisha kikomo leo katika siku ya leo kumaliza kwa salama salmini dora yetu, na tuwashukuru nyote mliohudhuria na kila ambaye alosaidia kwa chochote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Na vile vile tuwataka radhi ikiwa kuntokea kasoro yoyote ambayo iliyotokea. Najua mmojawapo hutoa maji mpaka siku ya mwisho, lakini kidogo yani hali mambo fulani namna yalivyotokea, maji yalipungua dakika za mwisho katika siku ya mwisho za siku ya leo. Tuwaomba radhi, lakini inshallah wakati wa semina nyingine tutajipanga kwamba maji yani yako sawa sawa. Na tuwaomba jamani, ikiwa kuna mtu yoyote anaona jambo la kasoro au ameona kuna hutoa kweshenia sisi ambayo ya kujaza, lakini safari hii samahani, tuwaomba radhi, tumechelewa tukutoa, lakini pia hamujachelewa. Ikiwa mtu yoyote ataona kasoro, sisi wanadamu, aje atueleze, inshallah wakati mwingine tutajifunza, na wakati mwingine katika semina kama hizi tukifanya basi inshallah tualikane, wasiwe ni watu wale wale. Target yetu watoto wa maskuli, mitaa mengine, watu wahudhurie kwa wingi, kwa sababu hapa hawaja faida, na hii ni faida, na faida yake kama mtajua kwamba ni faida, siku mambo haya yatakapokosekana, siku yatakapokosekana mtajua kwamba tulikuwa na neema kibokoni, na Mwenyezi Mungu antupenda katika msikiti huu, kwa sababu asili yake ni msikiti wa ilmu na ni msikiti waliotoka wanazuoni, na mpaka leo yale mambo yaliyokuwa yakiendeshwa na hawa ambao waliokwenda mbele za haki wanazuoni, walillahi alhamd, mpaka leo yenda na nyinyi mwayaona na mwajua hali. Kwa hivyo mshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba ile neema bado, ingawa si kama ile iliyokuwa, lakini bado iko, na insha Allah bado itakuweko. Na wanafunzi wa madrasa leo hatukusoma, lakini kesho madrasa itakuwa kama kawaida. Twafunga mihadhara, twatakia kila la kheri, tutaonana tukijaliwa katika daura nyingine. Wa kullu amun wa antum bikhair, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.